ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على نبي الأمي الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد السفينة عالم آخرة إلى شاطئ الله رب العالمين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. يقول عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Ndugu wapendwa katika imani, waumini wa dini ya Kiislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, Mwenyezi Mungu Jalla fi ula, ambaye kwamba miongoni mwa neema zake nyingi ni pale alipotoa hakikisho kuwafaulisha waumini wa Kiislamu. Rehma na amani zimwendee, zimshukie, zimfikie, zimmiminikie, zimbubujukie kwa wingi pasi na kifani, kiongozi wa umma aliojawa na nyingi ihsani, kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allahu taala, napenda tuwazungumzie waumini waliofaulu. Waumini waliofaulu hawa ni wale waumini ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu anawazungumzia ndani ya Suratul Mu'minun, tangia aya ya kwanza mpaka aya ya 11. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflahal mu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Waumini gani hawa waliofaulu? Kwa sababu waumini wako wa aina mbili. Ndani ya Suratul Baqara kitazama aya ya 102, Mwenyezi Mungu Subhana alipokuwa anaeleza tarehe ya kuteremshwa kwa uchawi na elimu yake, akasema walau annahum amanu wattaqau lamathubatun min indillahi khair Lau kanu ya'lamuna, na lau ya kwamba wao amanu, wangeamini, wattaqau, na wakamcha, la mathubatun min indillahi khair, wangechuma mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mema. Wangeamini wakamcha. Ina maana kuna wanaoamini wasiomcha. Laisa kullu mu'minin taqiya walakin kulla taqiyi mu'mina, sio kila mu'min ni mcha Mungu, lakini kila mcha Mungu ni mu'min. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana, hawa waumini waliofaulu ni wale waliomcha yeye Mwenyezi Mungu Subhana. Qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Alladhina hum fi salatihim khashi'una, ambao kwamba katika swala zao ni wanyenyekevu. Sifa ya kwanza iliyowapelekea waumini wa kweli, waumini wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kufaulu ni wale ambao kwamba ndani ya swala zao ni wanyenyekevu. Swala Mwenyezi Mungu Subhana anaizungumzia ndani ya Suratul Baqara, anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'ina. Pale Mwenyezi Mungu Subhana alipowaambia waja wake wajisaidie kwa mambo mawili, akasema wasta'inu bisabri wassala, na jisaidieni kutekeleza majukumu yenu, na jisaidieni kusuluhisha matatizo yenu, na jisaidieni kwenye kukidhi haja zenu kwa mambo mawili, bisabri wassala, kwa subra na swala. Wa innaha, na hakika ya hiyo swala, la kabira, ni kubwa, la kabira, ni nzito, la kabira, ni pana, illa ala alkhashiina, isipokuwa ni nyepesi kwa wanaomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mu'min anayenyenyekea ndani ya swala ana sifa moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhana aliwafaulishia kwayo waumini wa Kiislamu. Sifa ya pili, walladhina hum anil lagwi mu'ridhuna, na wale ambao kwamba mambo ya kipuzi, mambo yasiyokuwa na msingi wanayapa mgongo, wanayapuuza, hawayapi attention, hawayapi sikio, hawajishughulishi kwayo. Waumini waliofaulu, sifa ya pili, na wale ambao kwamba mambo ya kipuzi hawana wakati nayo. Taniya radhi ahbabi alkiram, ukweli unauma, lakini ndivyo ilivyo. Enzi zetu wanaoongoza kwa umbea ni waume. Wako baadhi ya waume wambea, na wakiwaangalia shakhsia zao kimadhar unasema hawa ni waumini. Hivi sasa Waislamu wanapoteza wakati wao mwingi katika mambo yasiyojenga umma. Hivi sasa Waislamu wanapoteza wakati wao mwingi katika mambo ya kuvunja badala ya kujenga. Hivi sasa Waislamu wana waste nguvu na muda wao mwingi katika mambo yasiyozidisha imani wala kufutia mtu madhambi. Mu'min aliyefaulu ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema walladhina hum anil laghwi mu'ridhuna, na wale ambao kwamba mambo ya kipuzi hawajishughulishi kwayo. Walladhina hum lizakati fa'iluna, sifa ya tatu Ya waumini waliofaulu ni wale na wale ambao kwamba zaka zao ni wenye kuzifanyia kazi. Zaka inakwenda moja kwa moja kwa matajiri wa Kiislamu. Naomba nikuulize swali ambalo sihitaji jibu. Tajiri gani unayemjua wewe anatoa zaka katika enzi zetu hizi, katika mazingira yetu haya? Subhana al-Malik al-Quddus. Zaka inabadilishwa siku hizi, imekuwa sadaka. Maskini ima umevuka feri ama umetoka Kilifi umekuja mjini hapa kuanzia saa 11 alfajiri, wako kwenye mlango wa tajiri wanasubiri zaka. Tajiri kalala, kapiga minong'ono ya usingizi, anaamka saa 4, kitambo ajitayarishe saa 6 kasoro. Zaka ni vijibuusha vya chakula, kilo 2 ya unga ngano, kilo 2 ya unga sima, pojo robo, maharage robo, uto robo. Hiyo ndio zaka ambayo matajiri wetu wa sasa baadhi wanatoa. Ni vipi tutafaulu ikiwa zaka zinazotolewa ni kama sadaka tu zisizokuwa na mwelekeo wowote? Kwa hiyo walladhina hum lizakati fa'iluna, na ni wale ambao kwamba zaka wanazifanyia haki inavyostahili kufanyiwa. Walladhina hum lifurujihim hafidhuna, na wale ambao kwamba tupu zao, uchi wao wanauhifadhi. Na hapa ndipo mtihani mwingine ulioko katika madhambi makubwa yanayoongozwa na Waislamu karne hii yetu ya sasa, mbali na ushirikina ni uzinifu. Na siku hizi pamezukika mtindo mpya, wanasema kinacholiwa ndio kitamu. Sijui unauelewa huu msemo? Kinacholiwa ndicho kitamu, yani wake za watu ndio watamu. Zinaa ya kuzini wake wa watu imeshika kasi siku hizi. Uchafu huu usioangalikika umeshika mkondo usiostahili siku hizi. Walladhina hum lifurujihim hafidhuna, na wale ambao kwamba tupu zao wanazihifadhi. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumina, isipokuwa kwa wake zao ama wale wanaowamiliki kwa mkono wa kulia, hao sio wa kulaumiwa. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aduna, na atakaye hakiki na avuke mipaka kwa hilo, atakaye hakiki aende kinyume na maumbile, faulaika humul aduna, hao ni wale waliochumpa mipaka. Na siku hizi kuna utisho balaa. Tembea baadhi ya maeneo ya mjini, Mwembe Tayari huku, Moi Avenue kule, tembea tembea, utaona vidume, kidume kapasua miraba minne, mkibiskuti, anasukumwa kinyesi, kisha wanajiita majina ya ajabu ajabu. Mtu ni Faisal anajiita anti Faisal, eti pia nao wanadai haki zao. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aduna.
Na angaa kwetu wanafanya siri, angaa kwetu wanaona haya. Bara za Ulaya ndio usiulize. Pana nchi moja ya Kizayuni huko, hoteli, director wa hoteli Mkibantam ameweka security guard Kibantam, pandikize la mtu anapiga tembe sindano mchuma ajabu, huwezi simama naye. Kumbe hiyo hoteli kuna watu wajanja, wanapokula huwa hawalipi, baadhi ukwepa. Sasa yeye weida kawekwa kwa lengo la kuwaminya tu. Sasa mmoja watu akawa anasimulia kala, bahati mbaya kaporwa kadi yake ya kutoa pesa, kaporwa simu yake, anaomba udhuru, anaambiwa hapana, pandikizi la mtu limeitwa huko, chukulia hatua kali, huyu amekataa kulipa, kitabu polisi waje. Kashikwa, katiwa kwenye chumba. Mfano mdogo tu, mlinzi wa hoteli kapasua kwanza fulana, makajua la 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 la, leo mimi nimekwisha leo. Kitabu askari waje, kama si ICU basi ni inpatient, talazwa tu. Kumbe waida nkibiskuti anafungua suruali, anamwambia basi tabaruki kimoja ni kuachie uhuru uende zako. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aduna walladhina hum liyamanatihim wa ahadihim rauna, na wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanazitekeleza. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah an yakuna rahmatan lil alamin sayyiduna wa habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd, yaqulu azza wa jalla ba'd a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aaduna walladhina hum liyamanatihim wa ahadihim rauna, na wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanatekeleza. Nani miongoni mwetu mtu anaweza kuangusha kipochi chenye pesa ama akaangusha simu ya Android ama iPhone akamhifadhia, akipiga akapokea? Wangapi miongoni mwetu tunaweza? Ndio amana hizo. Napata kijana wa Kiislamu anakwambia zare. Nilikuwa nashangaa shangaa weekend itakwendaje hii akhi? Huu mtambo mzima huu sikose walau shilingi 10,000 hapa. Zare. Zare kutoa sim card na kutupa na kuzima na kwenda kuuza kwa shilingi 6,000 5,000, simu ya shilingi 40,000 ya mtu. Amana yake kaangusha, amana yake imempotea. Kisha watizame namna watu hawa walivyo ajabu. Ukiangusha simu ile yenye aerial kama ya TV ile, simu muogo hiyo, watakutafuta hiyo. Niko na sahibi yangu ustadhi msikiti mmoja Mwandoni, alisahau simu yake ya muogo.
Yaani simu kama muongo, pandikize la simu hivi, kisha ile ndefu kaisahau chooni huko, kaswali adhuhuri yake na baadaye akaenda nyumbani, kagongewa, ustaz, ustaz, simu yako ustaz bana umesahau. Ustaz, simu yako umesahau, niombee dua tu mimi ustaz, sitaki pesa yako. Atakupatia pesa gani? Simu ya shilingi 200. Wangapi wana madeni humu ambao wakipigiwa simu hawapokei? Sasa eti huyu mtu alinitesa mimi miaka 5 iliyopita, deni langu na mimi simlipi leo wala kesho, naye nataka nimtaabishe mpaka alie ndio nilipe deni lake. Amana hiyo, ahadi ni deni, na wala mabaya mawili halifanyi jambo kuwa sawa. Wanasema two wrongs don't make a right. Makosa mawili hayafanyi jambo kuwa sawa. Walladhina hum liyamanatihim wa ahadihim rauna, na wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanatekeleza, ndiyo waumini wa kweli. Katika mashekhe ambao twajifakhiri sisi Kenya, yuko shekhe mmoja wanasema miongoni mwa sifa zake njema, sasa ni marehemu, alikuwa mtu mwaminifu sana. Ukimpatia shilingi 1000, shekhe niwekee 1000 hii, iandike serial number ile 1000 ile, andika ile serial number ile, potea hata miaka 3, 4, 5, mrudie shekhe, ile amana yangu vipi? Anaingia chumbani, kitabu cha maji, anakupa 1000 yako ile ile, sio 500 mbili, sio 200 205, sio 100 110, 1000 yako ile ile. Mimi na wewe twaweza? Amana za watu twaweza? Tumekula ngapi? Tutafaulu vipi? Pigiwa simu, ananichanganya huyu, nitamblock siku hizi hizi huyu. Nchi yenyewe inadaiwa, itakuwa mimi. Nasikia maneno hayo. Walladhina hum liyamanatihim wa ahadihim rauna, na wale ambao kwamba amana zao na ahadi zao wanatekeleza. Walladhina hum ala salawatihim yuhafidhuna, na wale ambao kwamba swala zao wanazihifadhi. Sifa ya kwanza imetaja swala, sifa ya mwisho imetaja swala. Kunyenyekea swala katika swala, sifa ya kwanza. Kuhifadhi katika swala, sifa ya mwisho. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana asema ndani ya Suratul Baqara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitina. Hizi aya mbili, sifa ya kwanza na sifa ya mwisho, zimechanganywa kwenye aya moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu asema hifadhini swala zenu na swala ya kati na kati. Ikhtalafa ulamau tafasir an salati alwusta, wanavyuoni wa tafsiri wametofautiana juu ya swala ya kati na kati. Baadhi yao wamesema hii ni swala ya alfajiri, na wengine wakasema hii ni swala ya alasiri. Ala hayati hala, iwe ni swala ya alfajiri, iwe ni swala ya alasiri. Waqumu lillahi qanitina, nasimameni mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Kwa hiyo wamefaulu waumini wanaonyenyekea katika swala zao, wamefaulu waumini wanaopatia mgongo mambo ya kipuzi, wamefaulu waumini wanaozifanyia kazi zaka, wamefaulu waumini wanazozilinda tupu zao ila kwa halali, wamefaulu waumini wanaotekeleza amana na ahadi zao, wamefaulu waumini wanaohifadhi swala zao. Ni kipi kilichowafaulisha hawa waumini ambao Mwenyezi Mungu Subhana hana ulazima Wa kutumia neno qad, qad aflaha almu'minuna, hakika. Mwenyezi Mungu hahitaji kutumia hakika, maneno yake daima tangia hapo ni ya hakika, lakini anakokoteza swala hili. Waumini wa Kiislamu wenye sifa hizi, ulaika, hao humul warithuna, ndio watakaorithi. Watarithi nini hawa? Watarithi mashamba, wanaopigana mandugu wa siku hizi, kushikiana mapanga, kurogana. Watarithi mali, wanaopelekana makotini wa ndugu wa damu moja na kushindwa kukaa chini kuelewana. Watarithi nini Waislamu wanaoswali swala tano, wanaotembea na nyiradi zao, ukiwaona unaweza hukumu watu wa peponi, lakini dhulma walizozifanya, subhana almaliki alquddus. Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khaliduna, ambao kwamba watarithi pepo nambari moja. Anwa'ul jinani thamania, sampuli za pepo ni 8. Pepo ya klasi ya juu, pepo ya daraja ya kwanza, pepo first class ni pepo ya Firdaus. Mwenyezi Mungu Subhana ndio pepo ambao kwamba atawarithisha waumini kama hawa. Ahbabi alkiram, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja wetu ni shahidi wa nafsi yake hapa. Siku hizi masikitiko, waumini ni wengi, lakini waumini wacha Mungu ni wachache. Utapata mtu ana sijida, hata chapati la shilingi 10 ni dogo sijida, lakini lao atakuvulia shati iliyotambara jekundu lililozunguka kwenye kiuno, unaweza fikiri ni ukanda. Huu ni ukweli, najua tunasikia uchungu, tufanyeje? Qulil haqqa walau kana murra, anasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ukweli japo ni uchungu. Ndio maana maradhi ya moyo sisi mingi, ndio maana katika swala hatunyenyekei. Mtu Muislamu anafunga swala yake, panasoma aya za adhabu, hata hayumo kabisa, hayumo, yani moyo wake hautingishiki kabisa, hababaiki, hayumo kabisa, macho makavu kabisa. Sisi wagonjwa wengi kwa sababu ya itikadi mbovu mbovu, mbaya mbaya, ambazo kwamba hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhana. Shangaa fulani bana pia fulani anawatapeli Waislamu, fulani pia anawatapeli, kwa sababu imani yake sio ile imani Mwenyezi Mungu anayoizungumzia hapa. Kaongeza mambo mambo ambayo kwamba hayaitakasi imani yake iwe khalisan liwajhillah. Kwa hiyo ufaulu wetu sisi ahbabi alkiram, hatuwezi kunyenyekea katika swala kama hatujaweka msingi wa kuwa waumini wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja wa sahibu wa ashabi alhukama anasema, al-imanu yabna al-yaqina wal-yaqin yasiluna ila tuqa. Imani inajenga yaqini na yaqini inatupeleka sisi kwenye ucha Mungu. Adu Allah an yaj'alana min alladhina.